Mwana HAS_BILLION ambaye unafahamu fika kwamba mrembo Angellah aliweza kufanya mambo mengi siku ya jana. Nina uhakika kwamba wewe utakuwa sio mgeni kabisa wa kila ambacho aliweza kukifanya. Aliweza kuimba nyimbo nyingi, aliweza kuwa sehemu ya watu ambao pia walionyesha uwezo wake wa kuweza kufanya cover za wasanii wengine, lakini pia tuliona ni kwa namna gani ambavyo Angellah aliweza kuonesha ya kuwa ana kipaji, mbali na kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba hana. Sasa unaambiwa kuna wasanii kadhaa ambao wamejitokeza kuweza kuachia jumbe zao na kuweza pia kuzungumzia uwezo wa Angellah, wengine wakimtakia pia mafanikio mema katika safari hii ya mziki.
Lakini sio jana, Angellah aliimba juzi.
Yes, ilikuwa ni juzi of course.
Ni juzi.
Ila kwa siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo tumeweza kusogeza tu hizi story kwa ajili ya wana HAS_BILLION, eh? Kwa wale ambao kupata nafasi ya kuweza kuona siku ya juzi. Na kazi ya Angellah bwana imeweza kuwa na mambo mengi. Kuna baadhi ya watu ambao wamempongeza, kuna baadhi ya watu ambao wamemsema vibaya, lakini nimefurahi kuweza kuona kile ambacho NANDY ameweza kukifanya kwa ajili ya Angellah.
The African Princess.
The African Princess herself. Ameandika ujumbe mtamu ambao mimi nimeupenda kwanza kwa namna ambavyo ameweza kumwandikia Angellah.
Ameandika ujumbe.
Lakini pia kuna baadhi ya jumbe zingine ambazo kuna wengine pia wameweza kuziandika kwa ajili ya Angellah. Zote zilikuwa ni kwa ajili ya kuonesha kwamba what she's doing inaweza kaenda kazaa matunda baadaye.
Na Angellah kwa kitu alichokifanya juzi, kafanya kitu kikubwa sana kiasi kwamba kuna wasanii wakubwa ambao kimewagusa hicho kitu. Wameona huyu ana kipaji, tumkaribishe, lakini kuna wasanii wengine wakubwa vile vile wamemponda, wamesema huyu hana bado sana.
Yeah. Hana, yeah. Na of course kuna wengine wafanye sanaa, wanafanya mambo mengine zaidi, na wao pia wanaonesha ni kwa namna gani ambavyo hawajapendezwa na ule wimbo. Japo ndo hivyo, unapoambiwa palipo na watu wawili watatu ambao wanapenda na ambao hawapendi, kuna baadhi ya watu ambao watashow love, wanasema jamaa, unajua.
Lakini The African Princess, namaanisha NANDY, katika ukurasa wake wa Instagram, akaunti yake ya Instagram, ameweza kuposti picha ya Angellah na akaweza kumwandikia ujumbe mzito.
Yeah. Yeah, cha kwanza ameweza kuweka kwanza cover ya wimbo, ile cover ambayo inatumika kwenye wimbo ambao unaenda kwa jina la Kama.
Ya wimbo.
Moja kati,
Wimbo ambao Angellah amemshirikisha Harmonize.
yes, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zimetazamwa, zimekuwa na mapokezi mengi, watu wameenjoy kuweza kuona kile ambacho ameweza kukifanya. Yeah, NANDY ameonyesha the love kwanza kuscreenshot wimbo na kuweka kwenye account yake ya Instagram, maana yake ameupromote.
Anasapoti na watu wengine ambao wapo kwenye industry ya muziki, wasanii wadogo wadogo. Lakini Official NANDY ameweza kumwandikia ujumbe dada yetu hapa mpendwa Angellah, kaandika kwa sana, karibu sana mdogo wangu Angellah, Mungu akusimamie kazi ya mikono yako, ukue na ung'are.
Yeah. Ukue na ung'are.
Enjoy the good music.
Enjoy the good music.
Sisi kimaanisha sister.
Yeah, sisi akimaanisha dada, eh?
Yep.
Yes, so ni moja kati ya message ambayo ameweza kuiandika, lakini pia NANDY hakuwa peke yake of course. Niliona kuna baadhi ya jumbe zingine zilijitokeza. Yeah, kuna mrembo Mawasama aliongea jambo zuri sana kwa Angellah.
Yep.
Lakini pia kuna baadhi ya watu wengine ambao wamejitokeza na kuachia pia maneno ambao wao walikuwa wanaona kwao ndo sahihi, wakawa wamemponda pia, akasema ameboronga sana.
Sema tuna wanawake tuna kitu kimoja.
Ndio.
Kwanza kabisa ni jambo la kumpongeza Maua Sama na NANDY kwa kitu walichokifanya, kwa sababu wanawake tuna ile kwamba hatupendani.
Yeah, mnajijua.
Hatuwezi kumsifia. Yaani mimi siwezi kumsifia mwanamke mwenzangu kwa kitu alichokifanya. Lakini kwa NANDY na Maua Sama kimekuwa ni kitu cha tofauti sana, mpaka wakaamua kumpokea mwanamke mwenzao, mdada mwenzao, kwamba karibu.
Ndio.
Wameonyesha kwamba wao hawana hiyo tabia ya kubaguana, na sio wanawake wote wana tabia hiyo, ni baadhi. Ni baadhi wana tabia ya, yani ni kitu ambacho tumeumbwa nacho, kiko ndani ya miongoni mwetu.
Ya miongoni mwenu sio wote ambao ni wanawake.
Sio wote.
Of course nimekuwa nikisikia pia misemo ya kwamba wanawake hawana tabia ya kupendana sana, lakini sijawahi kufahamu ni kwa nini iko hivyo. Kwa upande wa wanaume nadhani tulio wengi waga tunapeana support push kubwa.
Ndo maana unakuta mdada akiwa anaenda kutafuta kazi au kufanya nini, akimkuta mwanaume, mwanaume anampa kipaumbele sana, lakini akimkuta mdada mwenzie, hata kama ni pale reception, sana sana ma receptionist jinsi wanavyowajibu wadada wenzao, Ni kitu ambacho kinaumiza.
Yeah. Anaweza asiende. Yeah, okay.
Lakini kwa msanii Nandy, baadhi yao.
Baadhi yao, si ndio?
Lakini kwa msanii Nandy na Maua Sama kimekuwa ni kitu cha tofauti sana.
Yeah, okay.
Especially Nandy kamwambia karibu na ung'are. Yaani anamuombea kwa Mwenyezi Mungu ang'are.
Aje na ang'are.
Ila sasa kwa matokeo ya wasanii wengine hatujui wao itakuwaje. Wasanii wa kike, tunazungumzia wasanii wa kike kumsupport msanii mwenzao wa kike.
Okay, sawa. So big up kwa the African Princess, na tukiangalia Nandy sasa hivi anafanya vizuri. Yuko mjini, tunasema yupo mjini kwa sababu nimeona video yake na Koffi Olomide sio haba.
Bado inaendelea kutrend.
Yeah, bado inaendelea kutrend na ni moja kati ya nyimbo pia ambazo zinafuatiliwa zaidi. Kwa mfano kwa mwanazuoni ambaye anaweza kafahamu ni kwamba Nandy yuko on trending ya Tanzania kwa sasa hivi. Hajashika nafasi ya kwanza, yani hayuko nafasi ya kwanza, lakini anafanya vizuri na alishawahi pia kushika nafasi ya kwanza.
Yep.
Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wimbo unakubalika.
Wimbo unakubalika sana na unaendelea kukubalika, sio kwamba unakubalika alafu umetulia, na unaendelea kukubalika.
Yeah, kwa sasa hivi bwana, wimbo umeshika nafasi kubwa ukiwa na wakati wa wiki mbili zilizopita. Ni wimbo ambao umefanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 1,900,000. Unaweza kuona kwamba Nandy anaelekea milioni 2 sasa hivi. So ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo anapambana kuhakikisha kwamba anafika mbali. So ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vimeweza kujitokeza. Lakini kwa sababu pia mwana HAS_BILLION ni kazi yetu ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakuwa inakupita. Nimefurahi kuona kile ambacho Nandy amekifanya. Lakini pia Baba Levo aliongea naye pia.
Aya, Baba Levo alitia ya kwake, Chibaba naye akatia cha kwake, wote waliongea kuhusu ANGELLA.
Yeah, bila kusahau pia Diva the Boss naye pia ameweza kufunguka na kuongea. Kwa upande wa Diva, yeye amekuwa tofauti na Nandy.
Amekuwa tofauti na Maua Sama.
Diva amefunguka ya moyoni kwa upande wake. Akasema kiukweli ameweza kuharibu uimbaji wa mziki wa Zuchu.
Kaongea kutokana na mtazamo wake. Kila mtu ana mtazamo wake kwa mtu. Kwa hiyo mtazamo wa Diva akimwangalia ANGELLA anaona bado. Maana Diva na mnukuu amesema bado sana.
Ndio.
ANGELLA bado sana sana. Kwa hiyo yeye kasema bado, lakini Nandy anamappreciate, Maua Sama anamappreciate. Ni mtazamo wa mtu kwamba namtazama huyu nikimwangalia, huyu anajua, huyu anaweza. Lakini kwa Diva yeye anakwambia hawezi.
Na bwana, hii ni mitazamo ya watu, na mimi naomba niseme hongera sana kwa mrembo wetu the African Princess. Tumeiona pia support yako kwa mrembo mwenzio mchanga asiyefahamika kabisa kwenye industry, lakini tunategemea kwamba atafanya vizuri na atafika pia mbali, probably kama atafuatisha pia ushauri wenu nyie ambao umeshamtangulia.
Yep, na atang'ara.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.